Ũgũtũũra ũrĩ Ngai ndũcenjagia, mũhuhĩri maithori maitho magathera, ingĩgwa ũnjoyaga igũrũ ũkĩndayaya, gũka gwaku gũtiana kwa mũndũ wa thĩ. Ũkire Moridekai akĩririkanwo, ona atũrĩte kĩhingo-inĩ nĩwokire, o rĩrĩa gĩkuũ kĩamũkũrĩire maitho, ũkĩgarũra Hamani akĩũragwo arĩ we. Ũgũtũũra ũrĩ Ngai ndũcenjagia, mũhuhĩri maithori maitho magathera, ingĩgwa ũnjoyaga igũrũ ũkĩndayaya, gũka gwaku gũtiana kwa mũndũ wa thĩ. Kama ilivyo kawaida tena, tuko hapa leo tukigawana na wewe neno la Bwana. Yote yule unayenitazama ukiwa ulimwengu kote, niko hapa ili tujifunze na wewe pamoja neno la Bwana. Na leo tunajifunza kuhusu laana. Laana kwa lugha ya Kimombo inaitwa curse. Na tunataka tuulizane laana ni nini? Laana ni dhihirisho la nguvu mbaya zinazotokana na uovu au makosa makubwa yaliyofanyika. Hiyo ndiyo maana ya laana kulingana na lugha ya Kiswahili. Lakini nataka tuulizane laana ni nini kulingana na Biblia. Juu sisi tunajifunza Biblia. Kwanza lazima tungejua maana ya laana kwa lugha ya Kiswahili, na tukaona ni dhihirisho la nguvu mbaya. Unasikia ni nguvu mbaya, sio nguvu mzuri. Nguvu mbaya zinazotokana na uovu na makosa. Hapo unaona kuna nguvu mbaya, na hizo nguvu mbaya zinatokana na uovu au makosa makubwa yaliyofanyika. Kwa hivyo laana haiwezi kuwa kama hakuna uovu, na laana haiwezi kuwa kama hakuna makosa yamefanyika. Kwa hivyo laana hufuata makosa au uovu. Na sasa tuulizane laana ni nini kulingana na Biblia. Laana ni hali ya kutegwa na baraka za Mungu sababu ya dhambi na kutotii agano lake. Unaona, laana bado kulingana na Biblia inaletwa na kufanya dhambi na kutotii agano la Mungu. Mungu ukifanya hayo yote anakutenga na baraka. Kwa hivyo laana ni ukosefu wa baraka. Ukikosa baraka ujue umelaaniwa. Kama hakuna baraka kuna laana. Na laana inatokana na kutenda dhambi na kutotii agano la Mungu. Kwa hivyo hii ni kitu unaweza epukana nacho. Tumeona kwa lugha ya Kiswahili, kulingana na lugha ya Kiswahili, laana inaletwa na uovu na makosa makubwa. Tumeona kulingana na Biblia, laana inaletwa na dhambi na kutotii agano la Mungu. Kwa hivyo laana unaweza epukana nayo wewe mwenyewe, ukiepukana na uovu na kufanya makosa, ukiepukana na dhambi na ukitii agano la Mungu, hamutapatana na laana. Na ukikosa kupatana na laana, utapatana na baraka. Hii huleta mateso, uharibifu na matatizo mbalimbali kama magonjwa, umasikini na kushindwa. Mtu aliye na laana ama mtu aliye laaniwa hukutana na mateso, uharibifu, anapatana na matatizo mbalimbali kama magonjwa, umasikini na kushindwa. Kwa hivyo kuna umasikini mwingine huletwa na laana. Sio mwingine, umasikini wote unaletagwa na laana, sababu Mungu ni wa baraka na Mungu hajawahi bariki mtu akawa masikini. Magonjwa inaletwa na laana, juu magonjwa hailetagwi na Mungu, inaletwa na laana ama na huyo mwovu Shetani, baada ya wewe kutegana na Mungu ama kutenda dhambi. Laana bado inaletaga kushindwa. Ukijaribu kila kitu, naweza jaribu biashara inaanguka, naweza jaribu kufanya kulima, hakuna kitu inatoka kwa shamba.
Laana inasababisha hiyo yote ipatikane. Na sasa nataka tujifunze aina nne za laana. Aina ya kwanza ya laana ni laana ya dhambi. Laana ya dhambi hii huletwa na kumuasi Mungu kwa kutotii sheria zake kama ilivyokuwa kwa Adamu. Adamu mwanadamu wa kwanza, tunaona alipatwa na laana pale shamba la Edeni, na hiyo laana yake iliyompata ilimpata sababu ya kutotii sheria za Mungu. Vile alikuwa ameahidiwa na Mungu ama ameamriwa asikule tunda la mti wa katikati, alikula na hapo akakosa kutii sheria ya Mungu. Sasa naye Adamu akapatwa na laana. Hiyo ni aina ya kwanza ya laana, laana ambayo huletwa na dhambi. Na tutasoma Mwanzo 3:17 mpaka 19. Inasema hivi: Kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa. Kwa jasho utajipatia humo riziki siku zote za maisha yako. Mstari wa 18, ardhi itakuzalia michongoma na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani. Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hapo tumeona laana imemkuta Adamu, laana ambayo imetokana na dhambi, dhambi ambayo ni kutotii agano la Mungu ama sheria ya Mungu yenye alikuwa ameamriwa asikule tunda la mti wa katikati. Ijapokuwa alikuwa ameruhusiwa matunda yote ya shambani, yeye bado tamaa ikamfanya akose kutii agano la Mungu, naye akapatwa na laana, akafanya paka ardhi ama dunia ilaaniwe sababu ya yeye, ndio isiwe inampea chakula, naye awe aking'ang'ana ama kufanya kazi ngumu ndio apate chakula. Tutaona aina ya pili ya laana. Aina ya pili ya laana ni laana ya agano. Hii huletwa kwa watu wasiotii agano la Mungu. Ya kwanza ilikuwa ya dhambi yenye hukuta watu wenye hawatii sheria ya Mungu, wenye hawasikilizi vile Mungu amewaambia usiende hivi, vile Mungu ametuambia kama amri zake 10 hizo kila mtu anazijua. Ukienda katika Kutoka 20 kuanzia 1 mpaka 17 utaziona amri za Mungu. Ukikosa kuzitii hizo, ujue umetenda dhambi na wewe utapatwa na laana kama Adamu. Sasa hii laana ya pili, laana ya agano, hii huletwa kwa watu wasiotii agano la Mungu. Na tutasoma katika Walawi 29:14 mpaka 16. Tutasoma inasema hivi: lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkisikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazo haribu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakikosa kutii ile mambo yote alikuwa amewaambia waitii ama agano lake, ataamrisha utisho uje juu yao, hata kifua kikuu na homa.
Hiyo ni magonjwa. Magonjwa hukuja sababu ya kutotii agano ya Mungu. Na kama vile tumeona pale tukianzia, hizo ndizo zile mambo huletwa na laana. Mungu aliambia wana wa Israeli atazidhoofisha hata roho zao. Akasema bado watapanda mbegu lakini hawataila. Kwa hivyo hata waizi, wezi watakuja waibe mali yao, sababu ya kupatwa na laana yenye itatokana na wao kutotii agano la Mungu. Kwa hivyo tunaona Mungu anapenda watu wenye wanamtii. Akikwambia usipitie hapa, wacha kupitia, sababu anakuambia akiwa analijua lenye litakukuta. Sababu usipomtii Mungu, nayo laana itakukuta, ila laana ya magonjwa, laana upate na magonjwa, udhoofike roho, ukose amani, sababu ya kutotii agano la Mungu. Hiyo ni laana ya pili yenye huletwa na kutotii agano la Mungu. Ya kwanza ilikuwa agano yenye huletwa na kufanya dhambi. Utafanya dhambi, kutenda mambo yenye unajua ni maovu mbele ya Mungu. Agano ya pili ni kutotii agano la Mungu. Vile Mungu amesema tusiende hivi, wewe unaenda tu ukijua unafanya makosa, nawe utapatwa na laana. Laana ya tatu ni laana yenye inatokana na maneno. Hii huletwa na maneno mabaya yaliyosemwa kwa hasira au maneno ya Mungu yaliyosemwa kwa watu. Kwa hivyo tunaona hata kinywa chetu kinaweza leta laana. Kuna laana huletwa na watu, mtu akutamkie maneno mabaya kama umemkosea. Hii ni aina tatu ya laana yenye huletwa na maneno. Unaweza kosea mtu, kama ni mtu aliye na Mungu atakulaani, ataongea maneno mabaya juu yako. Na sababu kutakuwa, unajua watu wanasemaga Mungu ni mwenye haki, lakini wakati watu wanasema Mungu ni mwenye haki, wanaonaga hiyo haki ikikuja tu wakati wamekosewa na watu wengine. Kwa mfano, mtu akikuimbia, utasema Mungu ni mwenye haki, atakuja kunilipizia. Lakini haki ya Mungu watu hawaionagi wakati wao wamekosea watu wengine. Ebu semaga Mungu ni mwenye haki hata wakati na wewe umetendea wengine mabaya. Juu naye Mungu atakuja kwa haki kuwalipizia hao umekosea. Na hao watu umefanyia mabaya wakitamka maneno baya wakiwa na hasira, wanaweza wakakulaani. Hiyo ni laana yenye huletwa na maneno. Nitasoma katika Yoshua 6:26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Huyo ni Yoshua. Ametamka maneno kwa mji wa Yeriko. Wakati walikuwa wanatoka Kanani, walikuta mji wa Yeriko wenye ulikuwa umejengwa na mawe na ulikuwa na kuta kubwa na milango mikubwa. Naye Mungu akawaambia waizunguke mara saba kwa siku saba, kila siku mara saba, mpaka wakati huo mji ulibomoka wenyewe ukaanguka. Naye Yoshua labda kwa kujua ile kuchoka wamechokea huko, ndio huo mji uanguke, akaongea maneno kwa hasira na akasema, mtu yeyote yule atajenga mji wa Yeriko tena, mtoto wake wa kwanza akufe. Tena akasema mwenye atarudisha milango yake. Kuna mwenye amejenga ukuta, akijenga na aende, Mtoto wake kifungua mimba akufe. Huyo ni Yoshua amelaani. Naye yule atakuja tena labda aone Yeriko imejengwa na haina milango, aweke milango. Yoshua akasema mtoto wake mdogo mwanaume na akufe. Yoshua aliongea hiyo maneno na akakufa. Na tukakaa miaka mingi sana, miaka yenye hatuwezi jua ni mingapi, labda mia na ama mamia. Na siku moja wakati ikafika, tusome katika Wafalme wa Kwanza 16:34, inasema hivi: katika siku zake Hieli kutoka Betheli alijenga upya Yeriko. Huo ni wakati wana wa Israeli wamekaa nchi ya Israeli kwa muda, mpaka wakawa sasa wanaongozwa na wafalme. Sauli amekuja, akina Samueli wamekuja na wamekufa. Sauli amekuja amekufa. Daudi amekuja amekufa. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Hieli kutoka Betheli akajenga ile Yeriko. Nataka tuone laana ya maneno kama ilifuata huyu mtu. Hii ni laana ilitamkwa na mtu mwenye alitamka kwa hasira. Hieli na labda alikuwa bado anajua ile maneno ilitamkwa, lakini yeye kwa ujeuri wake, sababu hii ni mambo ilikuwa imeandikwa kwenye vitabu za wakati ule za manabii, naye labda kwa ujeuri wake akasema nitajenga. Unajua kuna watu wanasema kwani nini nini? Kuna maneno ilitamkwa na wengine walienda kitambo. Ukienda kinyume yake, ukijifanya we hakuna kitu, unaogopa. Hii ni laana ya kinywa ama laana ya maneno itakufuata, sababu mwenye alitamka hii maneno alitamka akiwa na hasira. Naye Wafalme wa Kwanza 16:34 inasema hivi: katika siku zake Hieli kutoka Betheli alijenga upya Yeriko. Alipojenga msingi wake, Abiramu mzaliwa wake wa kwanza alikufa. Na alipoweka malango yake, Segubu mwana wake wa mwisho akafa, kama Yehova alivyokuwa amesema kupitia Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hivyo tunaona watu wenye walio na Mungu, wakati mwingine mambo yenye huwa wanatamka sio wao wanakuaga wakitamka, bali ni Mungu huwa anayatamka kupitia kwao. Sababu hapa tumeona vile maandiko imetuambia hapa Wafalme wa Kwanza 16:34. Hapa mwisho imesema walikufa kama Yehova alivyokuwa amesema kupitia Yoshua mwana wa Nuni. Lakini pale mbele tunaona ni Yoshua alitamka yeye mwenyewe kwa kufikiria. Lakini tukikuja kwenye maandiko tunaona ni Mungu aliweka hiyo mafikira ndani yake alaani. Kwa hivyo mtu aliye na Mungu anaweza laani kupitia kinywa, na ni Mungu amemfanya atamke hiyo maneno. Nayo laana ya Yoshua ikatimia, ijapokuwa ni baada ya miaka mingi. Laana ya nne ni laana ya kujitakia. Hii ni laana tunayoweza kujiletea wenyewe kupitia matendo ya dhambi kama uabudu sanamu, kuwadharau wazazi, wizi au kutumia hirizi. Kuna laana unaweza jiletea wewe mwenyewe kwa kuabudu miungu mingine, kwa kudharau wazazi. Ujue Mungu amesema umtii mzazi wako ndio siku zako ziwe nyingi za kuishi kwa hii dunia. Unaweza jiletea laana wewe mwenyewe kwa wizi, watu wakukamate, badala ya wakupeleke kwa polisi waamue kukuchoma. Hiyo ni laana yenye imekukuta sababu ya wewe kujitakia. Sababu kama hungeguza mali ya watu haungeuawa na wewe.
Inaweza kuletea sababu ya kwenda kwa waganga, wakuambie enda hii kitu uweke chini ya mlango na usiionyeshe jua. Najua waganga wanaleteaga watu masharti ingine ndio uzidwe na hiyo setani ya kukamate. Uende ukosee masharti, badala ya yule ulikuwa unadhani ni wewe utaharibu, ujiharibu wewe mwenyewe. Hiyo ni laana ya kujitakia, sababu kama hungeenda kwa waganga hiyo laana haingekukuta. Nimekuja kugundua watu wale wanaendaga kwa waganga ni wengi sana vile huwezi. Mungu amenifundisha mambo mingi sana kwa hii muda. Kutoka 2023 mwezi wa 7 nimejua mambo mingi sana. Hiyo ndio wakati ule nilitembelewa na malaika wa Mungu. Kwa mtu mwingine atasikia hiyo kama ni stori za Abunuwasi. Na kutoka wakati huo setani naye akaandika vita na mimi. Ukisikia nikisema nimewindwa na wachawi miaka 2 usiku na mchana, hata saa hii asubuhi kuna watu nimekuta mahali. Usijali na wajuaga namna gani, najua sababu niko na roho wa Mungu ndani yangu. Mimi hata kukula naingiaga gari nikakule mahali bali, na bado nitafuatwa huko. Mwenye hoteli anaambiwa nitakupea pesa, akikuja uweke hii kitu kwa chakula. Hiyo yote nimeona, lakini kuna kitu Mungu ananifundisha. Sababu kanisa zilikataa kuhubiri injili ya kweli. Sasa watu utaona watu ni wengi sana wanaendaga makanisani na ni wengi, lakini wale waliobadilika mioyo yao na wakaachana na mienendo mibaya ni wachache sana, sababu wanaendaga huko kuchekezwa, kuambiwa tu story tu wafurahi. Hakuna mahali atafundishwa neno la Mungu vile inavyofaa. Aambiwe kwenda kwa mganga utajipatia laana. Hawezi ambiwa hivyo, asikose kwenda kanisa, sadaka ipungue. Sababu watu wengi walio wakati huu ile kitu inawaongoza sana ni utajiri. Na unaona mapasta wengi wanaonaga kanisa ni biashara yao. Na ndio maana kama mtu anakudanganya anajua Mungu, hebu Mungu aongee siku moja na pasta fulani ako na kanisa kubwa, amwambie sasa acha hii kanisa, enda ukaanzize ingine Lodwar. Hata kama ni sauti ya Mungu, wale wanaweza itii ni 1%. Mwingine atasema siwezi fanya hii kazi yote alafu niiache, sababu ni yake. Ni watu wanadanganyaga ni Mungu anafanyia, lakini ni yeye anajifanyianga akijua ni kabiashara kake. Hiyo ni yao na Mungu. Kila mtu aliitwa na kila mtu ni yeye anajuaga alisikia sauti gani. Kwa hivyo laana ya kujitakia tutasoma katika Kumbukumbu la Torati 27:16. Huyu ni Mungu naye. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 27 hiyo yote utaona ile Mungu amewaambia wana wa Israeli. Lakini tunasoma 27:16 inasema, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amen. Kwa hivyo ukimdharau baba yako ama mama yako, haijalishi uko na pesa ngapi, haijalishi umesoma mpaka wapi, hiyo ni automatic laana itakupata, sababu hili ni neno la Mungu. Haijalishi unamdharau namna gani, hata kumuongeleza na madharau, hata kutomsaidia wakati uko na uwezo. Haijalishi kama ni mlevi ama analalaga kwa mtaro. Mungu hajasema ni mgani ama ni mzazi anakaa namna gani. Mzazi wako ni mzazi wako. Hata hivyo unasemaga siwezi mpea pesa asiende kukunywa. Kukunywa ni yeye, wataongea na Mungu. Sasa Biblia inasema ulaaniwe yeyote yule utamdharau baba yako ama mama yako. Na Mungu anasema watu wote waseme amina. Kwa hivyo ukimdharau, hiyo ni laana itakuwa ya wewe kujitakia. Tunaweza kufanya nini ili tujikomboe kutokana na laana? Laana inaweza kuvunjwa kupitia imani kwa Yesu Kristo ambaye alifanywa laana kwa ajili yetu ili tupate baraka. Unajua mtu aliyemwamini Yesu Kristo, hiyo mambo yote tumeona hapo yenye huleta laana hata yatenda. Kama ni mambo alikanywa ama kakatazwa asifanye, hata yafanya. Kama ni kudharau wazazi, hata wadharau. Kama ni kutenda dhambi, hata tenda. Kwa hivyo mtu aliye na imani kwa Yesu Kristo, imani ya ukweli, sio ya kujifanya na ya kuonyesha watu, ile inakuaga na watu wengi. Ndio unasikia wakisema, unajua mimi ni mtu wa kanisa, mtu wa. Ukisikia mtu akisema hivyo, huyo ni mtu hajaokoka. Mtu ameokoka anasemaga, unajua mimi nimeokoka direct. Lakini kusema mimi ni mtu wa kanisa, watu hao wanafikiriaga kuitanishwa na kanisa kutafanya watu waone wao ni watakatifu. Lakini utakatifu ni wewe mwenyewe utajichagulia. Juu hata kuokoka unaweza sema umeokoka. Saa hii nikiwa huku naweza kuja na chupa ya pombe na nikunywe huku, hakuna mtu atajua. Kwa hivyo kama umeokoka bado ni wewe unaamuaga, nitapitia ile njia yenye Mungu amesema. Unaamua wewe mwenyewe, sio Mungu atakuja kukuforce. Wewe ndiye unajua. Vile wakati ulikuwa mtoto, ulikuwa kuna michezo mlikuwa mnacheza mkiwa watoto. Saa hii hiyo michezo bado inaendeleanga. Lakini huwezi kuta watoto wakicheza uende hapo. Mpaka wanakijiji watazidwa, huyu mtu kichwa yake imeruka. Sio michezo iliisha. Sio ati ukienda kucheza hiyo michezo huwezi cheza. Juu hata labda hata uko na experience kualiko. Lakini uliamua hutakuwa ukiicheza. Hivyo ndivyo tu kulivyo kwenye wokovu. Ni wewe utaamua. Mungu hata kuforce. Ni wewe utaamua kwenda kwa njia yenye inafaa. Naona nikijaribiwa kurogewa kanisani na mtu anajiita mchungaji. Lakini juu anajua hii mambo atafanya, hakuna mtu anajua. Ndani yake hajaamua kubadilika. Lakini ameamua kuambiaga watu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hiyo anasema. Lakini ndani yake hajaamua kuna mambo sitafanya. Mimi kuna mambo siwezi fanya hata ukinipea pesa hata milioni 10. Huwezi nipea pesa uniambie nigojee mtu mahali fulani usiku nimgoge chuma ya kichwa akufe, utanilipa. Hata kama hakuna mtu atajua sitafanya, juu najua Mungu atajua. Na ninamuogopa Mungu kuliko mwanadamu. Huyo ni mtu mwenye ameokoka wokovu wa ukweli. Lakini mwenye ameokoka ndio watu waonange. Kuna mambo atafanya, mambo yenye anajua hakuna mtu anaona, hiyo atafanya. Yenye anaona watu wanaona, hapo ndipo anajifanyaga mtakatifu sana. Akisahau Mungu ndiye atatulipa kulingana na matendo yetu. Kwa hivyo tunaweza jikoboa kutokana na laana kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu ambaye alifanyika laana kwa ajili yetu. Tutasoma Wagalatia 3:13 mpaka 14. Inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho. Kwa hivyo wakati tumemwamini Yesu Kristo kiukweli, zile baraka zote zenye Mungu alimwahidi Abrahamu na uzao wake zinatupata sisi direct. Hiyo ni direct, sio indirect. Na tunapata kupokea ahadi ya Roho. Kwa hivyo mtu wa Mungu, najua kuna kitu umesoma. Kuokoka ni uamuzi wako, na ukiokoka, ukiambia watu umeokoka, inabidi uende na mienendo ya wale watu wameokoka. Hata kama hujaambia watu umeokoka, wacha waulizanange, kwani huyu mtu anakuaga ameokoka? Juu ataona matendo yako na mienendo yako inaendana na vile Mungu amesema. Kwa hivyo neno letu limefika hapo, mafunzo yetu ya Biblia. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumekuja hapa asubuhi ya leo tukiwa tumenyenyekea, sisi ni wana wako. Kama tuko na dhambi tulizo nazo, zenye zingine tunajua na zingine hatujui, Mungu wangu, tunaomba utusamehe, tutakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo, tufanye viumbe vipya ili tukubalike katika macho yako. Na kuita sababu ya huyu mtazamaji mwenye ananitazama, kama kuna shida yeyote yenye anapitia, Mwenyezi Mungu mumalizie. Kama kuna yeyote mwenye hajaokoka, Mwenyezi Mungu wacha hili neno limuguze ili akubali Yesu Kristo ambaye tu ndiye atafanya watu wafike mbinguni. Mwenyezi Mungu, najua akimwamini hata laana hazitampata juu hatatenda mambo yenye inakufanya ukasirike ama yenye inakasirisha watu wengine. Ataenda kwa menendo mzuri yenye itakuwa inakutukuza wewe. Mungu wetu, tuonekanie, tuongoze na utulinde ili yule muovu setani asituone. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini. Tuseme amen. Ubarikiwe na Mungu akuinue, akutendee mambo ya maajabu, akubariki mpaka wanakijiji washangae. Asante.